Unikumbuke Bwana, unikumbuke, unikumbuke.
Huduma neno la Bwana katika muda huu ni Mwalimu Harrison Mathias Mzava. Nimekuletea habari njema katika wakati huu na kushukuru ambao nafuatilia channel yangu ya YouTube. Nashukuru Mungu ni mwaminifu, ziko baraka ambazo ameziachilia ndani yangu, na mimi nafikiri tutapata nafasi ya kufanya huduma pamoja. Mungu wangu akubariki na ujumbe ambao amekusudia tupate katika siku ya leo. Na tutakwenda kuomba kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninalibariki jina lako tena kwa ajili ya wakati na majira haya ambayo nimepata neema na kibali mbele za uso wako ili kusema na mfuatiliaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Bwana, wewe peke yako ni Mungu uliye karibu, Mungu uliye neema uliyefunga ndani yangu, hiyo neema ikafanya kazi ndani yake, hiyo neema uliyoachilia ndani yangu ikafanya kazi ndani yake. Baba, ulibariki neno lako Baba, nakwenda kutafanya neno lako katika muda huu. Bariki neno lako Bwana, bariki msikilizaji wangu, ni taifa lote lile, mahali ambapo nafuatilia mafundisho haya kwenye kila mahali alipo Bwana, mkono wako wenye nguvu mfuatilia mahali alipo Baba, ukamguse, ukambariki, neno lako likambadilisha, neno lako kalituma mahali alipo, likamponya na kumwokoa katika maangamizi, katika Yesu na Mungu, katika damu na Mungu aliye hai, amen. Tutakwenda kutafakari ujumbe wa Mungu nasi jioni siku ya leo. Tunasema mahusiano ya kiagano na Mungu aliye hai. Mahusiano ya kiagano na Mungu aliye hai. Sema kwenda kusoma kitabu kile cha Mwanzo 28 mstari ule wa 10 hadi mstari wa 22. Ni habari ndefu kidogo, lakini inatupa kuona namna gani tutimize mahusiano na Mungu kiagano. Mwanzo 28:10 hadi 22 anasema, Yakobo akakaa Beersheba, akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani, akakaa huko siku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi, ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako, Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na tazama, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki, kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe alilolilalia, aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo, akamimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili lolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Katika kila utakalo nipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Tuna hizi habari za mtumishi wa Mungu Yakobo. Yakobo alikuwa na changamoto na kaka yake Esau. Alikuwa kuna mashindano kwa habari ya uzaliwa wa kwanza. Amechukua uzaliwa wa kwanza wa ndugu yake kwa hila. Sasa ndugu yake amekasirika, anatamani kumuua. Mama yake kajua ile siri, akamwambia ndugu yako anawaza mabaya kwa ajili yako. Akamwambia ndugu, ondoka uende kwa ndugu yako, ndugu yangu Labani, Utakaa huko, lakini baadaye hasira ndugu yako itakapoisha utaweza kurudi. Yakobo amechukua hatua, anasafiri njiani, amefika mahali amechoka, amefika ni jioni, akataka kujipumzisha. Kati ya mara Yakobo anaona ndoto katika maono, anaona kwamba mbingu zimefunguka, malaika wanapanda kushuka, lakini Mungu asema, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, tena Mungu wa baba yako Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anamfuata Yakobo, lakini hana mahusiano naye kiagano. Amemfuata kama Mungu wa baba zake Ibrahimu na Isaka. Mimi ni Mungu wa baba yako, sababu aliweka agano na Ibrahimu, akama utakuwa ni wangu na vizazi vyako. Akaweka tena agano na Isaka, lakini Yakobo bado hajaweka agano na Mungu aliye hai. Mungu anamtokea, Mungu anasema naye kwamba Yakobo anakuhitaji. Anasema nchi nayo inayoilala hapa nitakupa na vizazi vyako, nitakubariki, nitakufanikisha, uso wako utakuwa ni mwingi kama mavumbi ya nchi. Mungu akasema habari ya makusudi yake juu ya Yakobo, akasema mahusiano yake ambaye ametoka kwa baba zake ambaye anatakiwa yaingie kwake. Yakobo anakwenda kuamka, sema mahali hapa panatisha kama ninasema ni lango la mbingu. Sema Mungu yuko hapa, sema ni nyumba ya Mungu. Na Yakobo anapoamka anaweka nadhiri kwa Mungu wake aliye hai, anasema Bwana akiwa pamoja nami. Sasa hapa ndipo Yakobo anafanya agano na Mungu wake, maana anasema Bwana akiwa, Mungu akiwa pamoja nami, akanipa mavazi, akanipa chakula, akanilinda katika njia niende, akarudisha tena salama nyumbani, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Lakini hapa alikuwa ni Mungu wa baba yake, alikuwa ajiona matendo ya Mungu aliye hai. Alisikia ushuhuda kwa baba yake kwamba Mungu tu ni Mungu aliye hai, Mungu wa baraka, Mungu anayelinda, Mungu wa mafanikio, anatupa chakula, anatupa mavazi. Lakini akasema Mungu, ikiwa utanifanikisha, utanipa mavazi, utanipa chakula, utanilinda, nirudi tena kwa baba yangu, sema ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Lakini anasema yule nilalia, nitajenga madhabahu, na utakaponipa vyote nitakutolea sehemu ya 10. Nikwambia mfuatiliaji wangu wa channel hii ya kwamba maagano kati yako na Mungu lazima uwe na madhabahu yako binafsi. Ibrahim alijenga madhabahu akatoa sadaka kwa agano na Mungu wake aliye hai. Na kadhalika Isaka alijenga madhabahu akatoa sadaka akafanya agano na Mungu kwenye ile senyewe madhabahu. Sasa Yakobo Mungu amemtokea, lakini hana sadaka kwenye mikono yake. Alikuwa katika hali ya ukimbizi, anakimbia ndugu yake, anakimbia matatizo. Katikati ya njia Mungu amemtokea, sema Bwana ukiwa pamoja na mimi, ukanilinda, ukanisaidia njiani, ukanifanikisha. Asema hili jiwe ambalo nimelilalia kama shahidi wa haya maono, hili jiwe nitajenga madhabahu, na utakaponipa nitakutolea sehemu ya 10. Huu ndio mfumo wa agano. Kama unataka kutembea na Mungu wako aliye hai, umemwona Mungu wa askofu yako, umemwona Mungu wa mchungaji, umemwona Mungu wa watumishi wenzako, lazima unamwona mahusiano binafsi na Mungu wako. Mahusiano lazima useme unataka nini kwa Mungu. Jenga mahusiano binafsi na Mungu wako. Yakobo alimjua Mungu babake akisema Bwana akiwa pamoja nami, akanilinda, akanifanikisha, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo 35 Nataka tuone maendelezo ya habari ya mahusiano ya Mungu na ya mtumishi yake Yakobo. Biblia inasema kitabu kile cha Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Tarudia tena, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyia Mungu madhabahu huko, na yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikuwa hajajenga madhabahu ya nje, lakini moyo wake alishampa Mungu. Kisha kuna madhabahu ya ndani. Mungu anamfuata safari hii, hajifuni kama Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Mungu anasema na Yakobo wenye mahusiano ya kiagano, ambaye Yakobo alionekana nadhiri pale ya kama nikikulinda, nikikufanikisha, utarudi tena pale utanitolea sadaka. Aliweka nadhiri kwa Mungu wake. Mungu amemfanikisha Yakobo, ameenda kwa Esau, Amerusha mshahara mara 10, lakini Bwana amempigania. Pale wakati mwingine malaika akatokea kumwambia Yakobo, usiogope, angalia mabeberu wanaopanda hao wanamilia na maraka maraka. Sababu ilifika tu Yakobo akamwambia Labani, mnirusha mshahara wangu, lakini wakati unataka tupatane jambo moja, kondoo wenye maraka maraka na milio atakuwa ni wa kwangu, hawa kawaida wenye rangi moja atakuwa ni wa kwako. Sasa Mungu akafuatisha kile kitu, akamfanisha sana Yakobo akawa na makundi makubwa yenye maraka maraka na melia melia. Bwana akamwambia sasa, Yakobo, rudi Betheli, pale nilipokutokea sasa unakimbia, ukajenge madhabahu huko, ukatoa sadaka kama agano liwe imara. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Mahusiano binafsi na Mungu lazima na madhabahu binafsi na Mungu. Ni kweli unaenda kwa nabii kuombewa, unaenda kuombewa kwa mitume, unaombewa na askofu, lakini Mungu aliye hai nataka na madhabahu binafsi. Mungu wa Yakobo alikuwa ni Mungu wa Isaka, alikuwa ni Mungu wa Ibrahim, lakini alitaka awe na mahusiano binafsi na Yakobo. Ambaye Yakobo, sasa nenda ukanichenge madhabahu, alafu katoa sadaka juu yake. Yakobo alivyotenda haya, Mungu akawa ni Mungu wa Yakobo, akawa ni mpaka leo tunasikia habari njema taifa la Israeli. Baada Mungu akamwita Israeli ni taifa Israeli, sababu Yakobo alipofanya agano na Mungu wake aliye hai, hata leo jina lake lipo kwamba ni Mungu wa Israeli, sababu taifa la Israeli limeitwa jina la Yakobo ambaye Mungu alimpa jina la Israeli baadaye. Kwa hiyo nataka nikuambie habari njema kwamba hii neema ipo kwa ajili yako. Hakikisha unajenga madhabahu, yani jenga mahusiano binafsi na Mungu wako. Huwa na mambo binafsi na Mungu wako. Hata unapokwenda kutoa sadaka madhabahuni, iombee kwanza binafsi, kana Mungu kwenye madhabahu yako ya ndani. Ombea Bwana sadaka hii. Hii ni sadaka ya agano, ni sadaka ya mahusiano pamoja na una akawa unaiombea. Unapochini madhabahu, Mungu anakufuatilia kiagano. Yakobo alimlinda, alimtetea, alirusha mshahara, lakini Bwana akamwambia sikuacha, alimlinda. Kwa hiyo mahusiano ya kiagano na Mungu yanakupa upendeleo, yanakupa neema, yanakupa kufadhiliwa na Bwana. Kwa hiyo nataka Mungu akusaidie katika wakati huu. Bwana akupe neema kupitia ujumbe wakati huu. Naomba nifuatishe kwa maombi haya. Tunaenda kufanya maombi kwa fupi, lakini chukua hatua binafsi. Hebu sema, Mungu aliye hai, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, kwani Mungu aliye hai, katika jina la Yesu inakupa nafasi ndani yangu, katika moyo wangu. Mungu, nimekuona kwa wengine, nimekuona kwa wachungaji, nimekuona kwa maaskofu, nimekuona kwa wainjilisti, nimekuona kwa walimu, nimekuona Bwana kwa mitume na manabii. Lakini naomba Mungu ni Mungu wangu, jifunue kwangu binafsi. Ulijifunua kwa Yakobo akakuona, akaweka agano naye Bwana, naomba jifunue binafsi. Mungu sema nami, jidhihirishe katika maisha yangu. Natamani nikuone, nione wema wako. Mungu kaseme nami na kujenga madhabahu ndani ya moyo wangu, ukajifunue binafsi nikaweze kukuona katika jina Yesu. Nipe neema kutolea sadaka kwenye madhabahu yako Mungu aliye hai, ili uhusiano wewe uwe kiagano katika jina Yesu. Kama mtumishi wa Bwana, kama tukaendelea kuomba zaidi, hebu jenga mahusiano binafsi na Mungu wako. Tamani Bwana awe ni Mungu wako binafsi, akupe maelekezo. Hizi ni siku za mwisho, yametokea mambo mengi sana, wako manabii wa uongo, wako watumishi wa uongo, lakini Bwana akiwa ni Mungu wako kiagano, atakupa kuona kila kitu, utajua njia iliyo sahihi katika jina la Yesu. Amen. Mungu wangu akubariki.